Leo tumekuja wana kituo cha watoto yatima. Unaona niko na damu hapo, kona shehe huko ni Chanika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Maulana Muhammad. Tunashukuruni sana mliotuletea sadaka hii. Allah awajaze kila la kheri na wafanyie wepesi katika mambo yenu. Alhamdulillah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masih dajjal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Chanika huku, na lengo kuja huku nimekuja tu kwa ajili ya kutoa sadaka kidogo kwa kituo hiki cha kulea ndugu zetu mayatima ambao wako huku maeneo ya Chanika, na hapa niko na kiongozi mkuu ambaye anaongoza hiki kituo na ambaye ni mlezi wa hiki kituo. Hatatuelezea historia ya maisha yake ilikuwaje mpaka akafikia kwenye hapa ambapo alipo sasa hivi. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Idi Mubaraka.
Taqabbal Allah minna minkum.
Ndugu yangu unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Murshid Shuaib Ndego. Naam.
Una miaka mingapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa umri wangu miaka 48.
Miaka 48.
Naam.
Hongera, hongera kwa sehemu ambapo umefikia sasa hivi. Naamini Mungu amekupambania kwa muda mrefu sana mpaka kufikia hapa.
Alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa tawfiki zake.
Nataka nijue nini ambacho kilikusukuma sana ukasema mimi nahitaji kuanzisha kituo cha watoto yatima.
Alhamdulillah, mimi nilianzisha hichi kituo kutokana na changamoto ambazo nilikuwa naziona pale ambako nimeanzia maisha ya kufundisha na harakati mbalimbali. Na lengo langu nikawa ni kwamba ni kulea watoto mayatima pamoja na wasiojiweza. Hata wale watakaojiweza tunaweza tukashirikiana nao zaidi zaidi kwa ajili ya kufundisha Qur'ani, kuhifadhisha Qur'ani na masuala mengineyo ya dini. Alhamdulillah, Allah ameleta tawfiki, ikabidi fikra hii tuifungue mwaka 2011. Ilikuwa ni mwezi Februari. Tukafungua sehemu moja Kiwalani inaitwa Bombom. Baada ya mwaka mmoja na nusu kuingia miwili tukawa tumeunguliwa. Baada ya kuunguliwa, Allah akaleta tawfiki, tukapata muhisani akatupa eneo hili. Tukahamia huku mwaka 2013. Alhamdulillah, tukaendelea taratibu, vijana wakamaliza, walikuwa wanahifadhi Qur'ani na masuala mbalimbali, tukawa tunawasogeza mbele. Allah analeta tawfiki, wazazi wao wanawasogeza mbele kimasomo. Na kwa sasa mashallah vijana hao wanaenda mbali, wameshakuwa na vituo vyao na wao wanafundisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aha, na sisi bado tunaendelea na harakati hizo. Kwa hiyo ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala tawfiki yake na ihsani yake. Na katika harakati za dini Allah Subhanahu wa Ta'ala yakisha kupa tawfiki, we mwenyewe unaweka tu harakati, lakini mambo yenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anayefungua. Na si kusema kwamba unakuwa lazima kwamba ufanye hivi. Maadamu umeshamchokoza Allah kama natengeneza dini yako, nasimamia dini yako, Allah nyuma anafungua milango yake.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ujanja wangu au kwa na nguvu zangu. Hii ni ihsani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na tawfiki yake peke yake. Naam.
Sasa hivi kituo chako kina watoto wangapi?
Kwa sasa kituo kina watoto 48 na wengine kwa sasa wameenda kula Idi na ndugu zao na jamaa zao. Aha, na waliobakia ni wachache tu, si wengi.
Si wengi. Na katika kituo hiki ulishatoaga watoto jumla wangapi kuanzia umeanza kufanya hii kazi?
Mashallah, namshukuru Allah kwa ihsani yake na tawfiki yake kwamba tangu tumeanza watoto takriban kama 300 wameshatoka, wameshamaliza masomo yao kuhifadhi Qur'ani na masomo kidogo, na wanapomaliza tunawapeleka Mwanza wengine, kuna chuo kingine wanaenda kusoma cha watoto wa kike, na ukirudi kwa kweli wanakuwa ni maalima wa hali ya juu, wanakuwa na ilmu ya hali ya juu kuliko hata sisi tuliowafundisha. Na wao tunategemea kwamba inshallah katika jamii wataweza kulea jamii kiimani, kitofiki na kiupole, kuweza kulea jamii kwa hali moja au nyingine.
Hapa umechanganya jinsia, wote ni jinsia moja?
Yote ni jinsia moja, kwa sababu huwezi kuweka jinsia mbili sehemu moja Na usalama ukapatikanika, kwa sababu kuna changamoto nyingi ndani ya kuweka jinsia mbili. Tumeamua kwamba tuwe ni jinsia moja, na jinsia hiyo ni walimu hawa au jinsia hiyo hiyo. Aha, ila mimi tu ndo msimamizi mkuu, ndo nakuwa kama mwanamume, na humo humo ndani wake zangu pia vile vile wamo wanasimamia nidhamu hiyo. Ni jinsia ya kike ambayo inaendelea humo ndani.
I see.
Ndio maana mmekitaje.
Hongera.
Madrasatu Tarbiyatil Banati Ulumi Rashadi. Naam.
Aya, sawa. Hongera bwana, hongera na hongera kwa vyote ambavyo umefanya. Nataka nijue ni changamoto gani ambazo unakutana nazo haswa wakati huu ukiwa katika kutangaza neno la Mwenyezi Mungu au kuwalea hawa watoto wako.
Changamoto ni nyingi. Mfano nimesema kwamba kuna mayatima wasiojiweza na wale wenye kujiweza. Sasa kwa wale ambao wanajiweza, ambao wana wazazi wao, kwa kweli usema ukweli, utoaji ule mchango wa kuendeleza harakati inakuwa ni mgumu sana. Na kwa hawa ambao ni mayatima na wasiojiweza, changamoto naipata katika hali ya huduma yao, sabuni, mafuta, dawa ya mswaki na vitu vinginevyo vya harakati mbalimbali vya kimaisha. Na pia vile vile katika changamoto ambayo kwa upande wangu ni katika harakati ya ile harakati ya kulipa walimu ambao mfano walimu wako wanne, unaona, kuwalipa mshahara. Mshahara wao taratibu yao tuseme ni kama posho, nawapa 100,000 moja kila mmoja, ambayo mimi na struggle na hangaika kuitafuta kwa ajili ya kuweza kuwakabidhi, umeelewa, ili waweze kutulia. Unaona, na alhamdulillah wanajitahidi, na walimu wale wengi nimewafundisha mwenyewe katika kituo hicho mwanzo mwanzoni, na wengine ni wake zangu, lakini pamoja na akawa ni mke, lakini ana ndugu, ana jamaa wanamtizama, wanamwangalia kwamba vipi bwana, tuna shida fulani na fulani. Kwa hiyo sio kile kitu atakuwa kwa anakuangalia wewe, pindi unapompoza na chochote kidogo, kuna hali fulani atapoa kwa ajili ya kuhudumia familia yao. Kwa hiyo 100,000 inakuwa haitoshi. Pia na jambo jingine, vitanda. Vitanda kunahitajika vitanda, tukipata double decker vitanda kama 25 vinaweza vikatosheleza vizuri sana tu kwa watoto wote, kutokana na hali ambao tunaweza kuichukua sasa hivi au tunaoichukua sasa hivi ya watoto 50. Umeelewa? Zamani walikuwa wanafika mpaka 150 watoto, lakini changamoto ilivyoingia corona na kidogo hali ikawa ni ngumu ya kimaisha, katika uendeshaji ikawa ni vigumu kwangu mimi, ikabidi nichukue wachache ambao nitaweza kuwamudu.
Kwani sasa hivi Ndio.
Na kuwamudu kwenyewe sometimes mimi inabidi naenda kulima kama Kondoa, inabidi nikapanga nikakodisha mashamba nilime mahindi nini, nikiyavuna nikileta, ndio ananipa tafu, na hakuna udhamini kusema kwamba kuna mdhamini ananidhamini katika harakati hii, ni mimi na familia yangu, umeelewa? Na mhanga mkubwa sana. Hii ni siri ya Allah ambavyo yani sikutaka kuiongea. Basi inshallah khair.
Pole sana ndugu yangu. Ina maana sasa hivi wanafunzi wanalala chini au? Hakuna kitanda chochote?
Hapana.
Hakuna. Basi inshallah kheri. Mwenyezi Mungu naamini atafungua milango yake ya riziki. Naamini tutapata. Mtazamaji wa DTV, wanafunzi hao wako wengi, wanafunzi wako takribani 41 hapa chuoni. Lakini hakuna kitanda, hakuna chochote. Na masuala ya kwenye upikaji mnatumia nini?
Masuala ya upikaji tunatumia kuni, tunapata changamoto ya kuni. Tukipata mkaa tunautumia. Alhamdulillah.
Sawa, hakuna shida. Mtazamaji hapa, kwa yeyote ambaye unaweza kusapoti, shehe wetu yuko hapa. Hiki kituo kipo Chanika, kinahitaji mambo mengi sana. Wewe ambao unatazama hapa, usipite tu kwa kuangalia hii, unaweza kumfanya dunia kwa kitu chochote. Namba ya ustazi nitaichukua, nitaiweka hapo chini, kwa yeyote ataweza kumpigia simu kumwambia bwana, mimi nahitaji nije nikuletee kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Watoto wako wengi na wako wengi sana, wanafundishwa masuala ya Mwenyezi Mungu, wanafundishwa dini hapa. Kwa hiyo wewe ambaye sasa hivi unahitaji kutoa sadaka yako, ilete moja kwa moja sadaka hapa. Naamini hutapoteza. Ni sasa umeweka akiba yako ya leo mpaka huko milele. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu ambao mnatazama hapa, uwe Muislamu uwe Mkristo, wote Unakaribishwa kwa ajili ya kuendelea kusapoti kituo hiki kwa sababu kina uhitaji mambo mengi sana. Kwa hiyo wewe mtazamaji wa DTV hapa unatazama, tuendelee kumsupport shehe huyu bali tuweze kumpiga nguvu. Hana muhisani yoyote ambaye anamthamini ni zaidi yeye na familia yake. Kuna wakati anakosa kabisa chakula, anaenda zake huko shamba kulima ili mradi tu haweze kupata uwezekano wa kupata chakula ili wapige tafu wanafunzi hao waendelee na kupata chakula na vitu vingine pia viendelee. Sheni, unaweza kunitajia namba yako ya simu hapa?
0655 67 31 10 ambayo inakuja jina Murshidi Ndego.
Okay.
Naam.
Sawa, shukrani sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa muda wako. Mwenyezi Mungu akuzidishie zaidi. Naamini Mungu ndiye anayepanga yote. Kwa hiyo hili tunaamini Mwenyezi Mungu atalipokea na waja wake pia atawapa nguvu, wataweza kutusupport kwa kitu chochote. Sawa eh? Sawa. Mtazamaji wa DTV, tutoke sasa nje kwa ajili ya kwenda kuonesha vile vitu ambavyo tumevileta. Mtazamaji wa DTV, tunatoka nje kwa ajili ya kuonesha vile vitu ambavyo tumevileta hapa nyumbani, ambao tumeleta baadhi ya vitu ambavyo sio vingi sana, ni vichache, lakini tumeleta kwa uwezo wetu sisi ambao sisi wenyewe, ambao hivyo vitu kuna mafuta haya hapa ambayo tumeleta, kuna sabuni, kuna chumvi, hii hapa ni sukari, huu ni unga, hii sabuni ya unga. Na hii hapo ni mchele. Hapo ndani ya mchele kuna maharage. Kwa hiyo yote kwa yote, napenda kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kusupport watu wetu. Mungu akubariki kwa hiyo ambaye umefanikisha kutupa hii pesa. Akaniambia Fabi, chukua hii pesa kanunulie ndugu zetu chakula mradi tu waweze kula. Shukrani kwa yoyote ambao wamefanikisha jambo hili.